Vijana, mambo poa? Mko poa kabisa? Mko tayari?
Violet Emmanuel Soka ndiye katibu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Singida. Nipo hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wana Singida wote, wana CCM wote, haswa kundi la vijana walioweza kufanikisha safari yetu ya Singida Serengeti Royal Tour. Tumejifunza mambo mengi sana tulipokuwa mkoa wa Mara kupitia mbuga yetu adhimu ya Tanzania Serengeti. Hakika yapo mengi tumejifunza kule. Tumekutana na wanyama mbalimbali, simba, tembo, chui. Tumeona namna wanyama wanavyoishi kwa pamoja, namna wanyama wanavyojitafutia chakula. Hakika Tanzania ni nchi adhimu yenye mambo maridhawa. Hakika Tanzania ya Mama Samia Suluhu ina raha sana. Na naomba niwasihi Watanzania wenzangu tuungane kwa pamoja, tumuunge mkono rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye kutangaza utalii wetu wa ndani. Tanzania oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Utalii oye! Royal Tour oye! Mama Samia oye! Ndugu Mheshimiwa Mneki, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, mtendaji mwenzangu, katibu mwenzangu wa mkoa wa Singida na watendaji wenzangu wote wa UWT mkoa, Naomba niseme itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ambao mlikuwa mjanifahamu kwa majina yangu, ninaitwa Ambula binti wa Igembia, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, lakini nimetokea mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni, wao ndio wamenipandisha.
Vijana wa mkoa wa Singida mnamfahamu vizuri, lakini mama yetu hapa ni katibu wa UWT wa mkoa wa Singida. Nafikiri wengine mlikuwa mnaona mnasikia kule matron matron, kasauti kanatoka kadogo kadogo, lakini kana kishindo. Ndo mama yetu hapo mashabiki. Huyu ni katibu wa wilaya Iramba Amani. Huyu ni katibu wa wilaya Manyoni. Manyoni oye! Huyu ni katibu wa vijana wa wilaya ya Mkalama, anaitwa Kazimoto. Kazi yake ni ya moto. Na usithubutu. Au uongo brother? Ni kweli. Sauti ndogo lakini kishindo kikubwa.
Mwingine huyo hapo.
Mwingine haya, huyu hapa mwenye suti.
Unajua unapotanguliwa na maneno makubwa na mazito, alafu ikiwa huna maneno makubwa na mazito lazima uheme kidogo. CCM oye! Singida oye! Nchi yangu Tanzania, mama yangu Samia. Mama yangu Samia, nchi yangu Tanzania. Alipo Samia, alipo mama, vijana tupo. Shangi ya Kichina, Kichina kidogo, Kichina Kichina, Samia Kichina, Singida Kichina.
Ndugu wananchi, kwa majina anaitwa Dr. Dennis Nyiraha, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Singida. Leo tumepata fursa ya kipekee. Ninyi mnafahamu Mheshimiwa Rais alifungua milango ya kukuza utalii wa nchi yetu. Lakini sisi kama Watanzania na viongozi ndani ya chama na nikiwa kama mwenyekiti wa vijana, tumeona pia tuendeleze kutangaza utalii wa ndani. Utalii wa ndani unaotangazaje? Ni unapopata fursa kama kiongozi kufungua milango kwa wale kwanza unaowaongoza, lakini pia kwa wale pia wanaokuamini, lakini pia wale pia wanaoamini serikali yao. Kwa hiyo tumeona tufanye UVCCM Singida Serengeti Royal Tour. Lengo la ziara hii ni kama nilivyosema hapo mwanzoni. Tumesafiri umbali wa kutoka Singida mpaka Serengeti kwenye hifadhi ya Serengeti, ambapo takriban ni umbali wa kwenda na kurudi zaidi ya kilomita 1800, ambapo tumepita mikoa kadhaa. Ukitoka Singida tumepita Shinyanga, lakini katikati hapo tukapita Tabora, Tumepita Simiyu, tumeingia hatimaye katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tumenufaika sana kuona namna gani ambavyo maliasili za nchi yetu, hifadhi ya nchi yetu jinsi ilivyo bora. Tumeona wanyama ambao kwa wakati mwingine kiukweli tunafurahishwa. Na ndio maana tunasema, tunaposema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, tuna hoja kwenye kitengo cha maliasili. Kiuhakika tumepata faraja kubwa sana, maana tumewaona wanyama wa kutosha. Yaani sasa hivi ni kiangazi, lakini wanyama wapo wengi kwenye hifadhi yetu ya Serengeti. Tumewaona simba, watu wameona tembo, watu wameona pundamilia, wanyama wa kutosha na wenye afya njema. Kiukweli nitoe heko kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa namna gani ambavyo anaongoza nchi yetu katika uimara wake. Hama hakika kwenye eneo la utalii tumeridhika na namna gani sisi tumerejea tukiwa na faraja kubwa na tukiamini kwamba haya ambayo mama ameyafanya, tunasema heko sana Mheshimiwa Rais, heko sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli dhana ya kwamba mama sasa anaiongoza nchi na nchi imetulia tumeiona kwa matendo. Na nitoe wito kwa viongozi wengine wote wa Tanzania wote, sisi kama Singida tumekuwa sehemu ya mfano wa kuona namna gani ambavyo mali asili zetu, wanyama wetu, hifadhi yetu imelindwa, imetunzwa na hakika kule ni kijani cha kutosha. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufungua milango hii, na tutoe wito kwa Tanzania wengine wengi ili mwisho wa siku waendelee kutalii. Utalii wa nchi wetu, utalii kuangalia mali asili zetu, sio lazima watu watoke nje, hata sisi wenyewe wa ndani tuhamasishe ili mwisho wa siku tuweze kukuza utalii wetu kwa kuwa kichocheo cha uchumi. Asanteni sana.
Hapa tunamaanisha umoja na mshikamano. Kama vijana lazima tuwe wamoja kwenye kila kitu. Tukitengana sisi kwa sisi hakuna atakayeweza kutusaidia. Kwa vijana ndio watu wa kwanza wa kuweza kupendana. Niwaombe vijana wote wa mkoa wa Singida na vijana wa Tanzania tuhakikishe kwamba hakuna anayeweza kupita katikati yetu kuharibu amani yetu, kuharibu upendo wetu na kuharibu kitu chochote. Tukiwa wamoja hivi hakuna atakayepita katikati yetu. Niwaombe vijana tupendane kuliko kitu chochote na makofi kwa upendo wetu.
Tetema, Bango tetema, Majaliwa tetema, Majaliwa tetema, tetema.